E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nipo ofisini na leo kuna kitu ambacho nimekuja nacho ambacho ni hiki hapa. Hii ni ramani ya vyumba vitatu. Kabla sijaifungua, ni ramani ya hidden roof, lakini pia ina kibaraza kwa juu, yani ina balcony naweza kusema. Ni ramani fulani nzuri sana. Kwa hiyo usikatishe hii video katikati, nitaifungua ramani, nitakuonesha body structure pamoja na floor plan yake na kila kitu. Lakini nikuombe mdau wangu, kabla sijaingia kwenye ramani, nikuombe kwanza usisahau kusubscribe hapo, kulike na kucomment. Na namba zangu za simu ni 0659877756. Ofisi zetu zipo Mbezi Maramba Mawili. Na kama nilivyoeleza kwamba nina ramani, hii ni ramani ya hidden roof. Ukiitizama ni ramani fulani ambayo ni paa lake la kuficha. Ni ramani ambayo ina balcony kwa juu. Hii ni balcony ambayo ngazi yake ipo kwa nje. Hii sehemu unaweza ukaitumia kwa matumizi mbalimbali. Unaweza ukaitumia kwa ajili ya kusoma magazeti, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupata vinywaji. Kwa hiyo ina kazi nyingi. Ni sehemu fulani ambayo naweza kusema kwa Kiswahili ni sehemu ya kubarizi, ya kula upepo hapa juu. Lakini lina paa la kuficha ndani na paa lake linamwaga maji center, yani hii concrete yake ipo katikati, kwa maana ya zege ambayo ina support gata lipo center. Na huu ndo muonekano wake wa nje na wa mbele, kwa maana huu ndo muonekano halisi wa sura ya mbele pamoja na juu kwenye bati. Lakini pia tuna mionekano mbalimbali. Kuna muonekano wa mbele, kuna muonekano wa pembeni, kuna muonekano wa nyuma na wa ubavuni. Hizi ni pande zote nne za hii nyumba kama ambavyo unavyoiona. Ni nyumba fulani ambayo ina decoration nzuri sana. Kwa hizi nyumba za kisasa za hidden roof, ni nyumba fulani naweza kusema ni the best sana kwa upande wangu. Lakini pia tuna floor plan ambayo floor plan yetu ni hii hapa, kwa maana ya mchoro pamoja na vipimo vyake. Hii nyumba ina upana wa mita 15.8 kwa mita 13.4. Nadhani huu ndo upana wa nyumba yote kama ambavyo unavyoiona. Lakini pia kwa mikato ya ndani, hii nyumba hapa ni barazani, ambapo ukiingia hapa unakutana na korido na utakuwa na access ya kuingia sitting room ambayo ni hapa. Hapa ni living room, ni sehemu ambayo wageni na nini wanafikia hapa. Lakini kwa pembeni yangu kushoto kuna dining, kuna store na kitchen. Na huu ndio mpangilio wa pembeni kwenye masuala mazima ya vyakula, dining, store pamoja na kitchen, yani kwa maana ya jiko. Lakini pia kuna access, ukitoka huku ukija kwenye korido ya huku unakuwa na uwezo wa kuingia vyumbani. Sasa kuna chumba hiki hapa cha kwanza ambacho ni single room namba 1, na kwa mbele kidogo kuna public toilet ambayo ni hii hapa, na kwa mbele yake kuna bedroom, kuna master ya kwanza ambayo toilet yake ni hii hapa. Lakini pia kwa huku kuna master bedroom kubwa namba 1 ambayo ina dressing room pamoja na choo chake. Lakini hii master bedroom kubwa ambayo ndio ya mshua master yenyewe ina korido yake ambayo unavyoiona, hafungamani na mtu yote. Yaani ukitoka kwenye korido unakuja kwenye korido hii hapa ambayo inakuwa na ya baba mwenye nyumba ama ya mama mwenye nyumba. Na ukiwa unatoka huku moja kwa moja ni baraza ya uani, yani huku ndio uani ambapo shughuli nyingi huwa zinafanyikia huku nyuma. Kwa hiyo ni ramani fulani ambayo ni nzuri, lakini kwa watu ambao wana uwezo ni beta sana kwa kutumia nyumba hii, kwa sababu ya mfumo wa hii nyumba inataka kidogo mtu mwenye nguvu, yani mwenye uwezo kidogo, sababu ni nyumba fulani ambayo sio ya kinyonge, ni nyumba ambayo ina decoration nyingi, lakini pia kwenye swala zima la kuijenga ina gharama kwa sababu ya ile mikato yake, design yake. Pale juu kuna slabu ya kumwaga, na mfumo wa concrete yetu ya juu ni hii hapa, ile zege la juu ambalo kazi yake ni kutoa maji nje, na sehemu ambayo inatoa maji ni sehemu hii hapa. Hii ndio sehemu nyingi watu wengi huwa wanafeli kwenye swala zima la hizi roofing.
Yaani hii sehemu inatakiwa iwe na ukubwa fulani, upana fulani. Sasa walio wengi wanafeli kwenye hili eneo, wanaweka mfereji mdogo. Hii concrete wanaweka mfereji unakuwa mdogo. Kwa hiyo maji yana float, kwa sababu hili ni bati, hili ni bati, yote yanamwaga hapa center. Kwa hiyo maji yakifloat hapa anatafuta sehemu ya kutoka, ndio anaingia kwenye magypsum. Hatima yake unanipigia simu, Mr. House, nyumba yangu inavuja. Kwa hiyo ukizingatia huu mfereji ukiweka mpana, ukaweka waterproof ya kutosha, ukazingatia mifumo yote ya hizi nyumba, yani walai na kuwa pia swala la hizi nyumba kuvuja itakuwa ni hadisi kwako. Ni nyumba nzuri, ila ukizikosea na umeikosea na nyumba yenyewe. Nyumba ni hii hapa, nyumba ni nzuri sana tajiri, na ramani ipo tajiri yangu. Ukihitaji ramani tajiri, nipigie kwa simu namba 0659877756. Tajiri, nyumba hii ni nzuri. Ukiijenga nyumba hii utasahau kujenga tena, labda upate chengine cha ziada, lakini kwa hii nyumba tajiri utaishi nayo. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Unahitaji ramani, unahitaji kujengewa, unahitaji kufanyiwa renovation, unahitaji ushauri kuhusiana na masuala mazima ya nyumba, nipigie namba zangu hizo hapo tajiri. Naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Shukran sana.